Ndio.
Na kwa msukumo wangu watu wamekuwa wakipata mambo makubwa.
Ndio.
Ndio maana ninasema pia hata kabla rais akuje siku mbili nilikuwa nimetangaza na pia habari zilipeperushwa katika vituo vya redio zote.
Ndio. Ndio.
Nikaambia rais akikuja pale akuje na pesa za kujenga kwa Kaluku Bridge, kwa Musui Bridge, Mikuyu Bridge na azidi kusambaza stima katika eneo la Kasikeu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ile habari ilikuwa imefikia rais tayari, kwa sababu wale viongozi walikuwa pale pia walizungumza yale mambo ambayo nilikuwa nimeyapa kipaumbele.
Ndio. Ndio.
Naam.
Bwana Cosmas, tukiwa tu katika ziara ya rais katika eneo la Ukambani, tumeona viongozi kama ulipotaja hapo awali, viongozi wa Ukambani wamejitokeza vizuri sana kumkaribisha Rais William Ruto.
Naam. Naam.
Wenyeji ama wananchi katika eneo la Ukambani wamejitokeza kumkaribisha rais, lakini wapo viongozi ambao wanahisi kwamba ni kama kuna usaliti katika viongozi ambao walienda kumlaki Rais William Ruto katika eneo la Ukambani.
Naam. Naam.
Jana nimeona video ya mmojawapo wa viongozi kutoka kule eneo la Ukambani wakisema mwezi wa kwanza mwaka ujao wa mwaka 2026 kutakuwa na tabiko ya kulaani viongozi ambao walienda kumlaki Rais William Ruto.
Naam. Naam. Naam.
Hili jambo unaliongelelea vipi?
Ninachotaka kusema ni hiki.
Ndio.
Kama viongozi, si kila wakati tunapiga siasa na si kila wakati viongozi wanapaswa kufikiria labda wengine wanasaliti wenzao.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati ambao unafika, kwa sababu tuko chini ya rais mmoja na wanafanyia wananchi wa Kenya kazi, na hatuna wananchi wengine wa Kenya na hatuna rais mwingine.
Ndio.
Kumkaribisha rais, wale viongozi ambao walimkaribisha rais Ukambani walifanya kazi nzuri sana, kwa sababu kuna wakati huo unafika, mnakuwa na common goals, mnakuwa na shared vision, mnasema hawa ni wananchi tunawafanyia kazi peke yao, tuweke kwanza differences ama tofauti zetu za kisiasa kando, na tupatie mwananchi wetu nafasi ya kwanza ili aweze kufaidika na ile serikali ambayo iko mamlakani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo wale wanasema wale viongozi watawalaani ama watafanya tabiko, wale ni watu ambao hawajielewi, na labda hata nikipendekeza waende wapimwe kama vichwa vyao vinafanya kazi vizuri, kwa sababu wananchi ndio wengi zaidi kuwaliko.
Ndio. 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 Ndio.
Na gavana yeyote kumkaribisha rais, kuna mambo ambayo gavana hawezi kuyafanya bila rais wetu.
Ndio.
Nimesema asilimia 85 ya rasilimali ya Kenya inabaki kwa rais wetu ama national government.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo serikali yoyote ya ugatuzi ama kaunti yoyote ambayo
Ndio.
haitaki kusupport ama kuunga mkono maendeleo ambayo yanatoka katika serikali kuu inakosea wananchi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo siasa za usaliti mimi sizioni pale.
Ndio.
Ninachoona ni maendeleo tu. Na ninachotaka kuambia Rais Ruto ni hiki.
Ndio.
Tunajua ya kwamba Kenya yetu ina matatizo mengi. Na kuna mambo ambayo kama kiongozi unajikuta hata unadanganya wananchi ili wapate at least some hope. Kama rais wetu yale mambo ambayo ameahidi, tunajua ameahidi yakapita mipaka, na zile pesa ambazo huwa zina tajwa pale ili kuendeleza miradi mingi, tunajua serikali ile pesa si kwamba inakuanga ama inakuwa imetengwa mahali, ni ile pesa ambayo wananchi huwa wanatoa ushuru.
Ndio. Ndio.
Ndio maana miradi mingi hapa nchini Kenya huwa ikamiliki, kwa sababu yale maneno ambayo rais wetu aliahidi katika ile miradi hakuwa na pesa wakati ule.
Ndio. Aha. Ndio.
Na matatizo ambayo yanasumbua Kenya yetu ni mawili tu, ni ukabila na ufisadi. Zile fedha hata zikipatikana za kujenga daraja, Kama ile daraja letu la Mikuyu lilijengwa na 1.9 billion.
Ndio.
Lakini ukiangalia ile daraja imejengwa pale, haiwezi kumaliza miaka 10 kabla ipasuke.
Ndio.
Kama miezi 4 kulinyesha mvua moja kubwa tu, yangarika ikapasuka.
Ndio.
Jameni, itaweza kumaliza miaka 10?
Ndio.
Ndio maana nimeambia contractor ambaye alifanya ile kazi ajitayarishe, nitampeleka kotini kama ile daraja haitamaliza 50 years. Kule China ukijenga daraja ama bridge, huwa unaandikiana na wananchi. You sign an agreement, a warrant. Inaitwa structural warranty. Unasaini na wananchi, unawahakikishia kwamba hii daraja ama hii bridge itamaliza miaka 100. Ikipasuka hapa katikati, contractor yeyote ambaye alijenga ile daraja huko China, daraja yeyote ikipasuka, huwa ananyongwa.
Ndio.
Nafikiri sheria kama hizi zinapaswa kuletwa hapa Kenya, kwa sababu kuna contractor wanafanya kazi mbovu sana na kazi ambayo haiwezi kudumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ninachosema ni hiki, Kaboito Contractors ambaye alijenga Mikuyu Bridge, na nataka kukuhakikishia ya kwamba ile bridge ya Mikuyu isipomaliza miaka 10, jitayarishe, nitakupeleka kotini. Niko na maloya, na ile daraja utaijenga kwa gharama yako. Hakuna nafasi ya kufanya kazi mbovu pale kwetu Kilome. Tunataka kazi safi na kazi ambayo inadumu. Naam.
Bwana Cosmas, unahisi kwamba ziara ambazo Rais William Ruto anazifanya katika nchi ya Kenya ni za maendeleo ama ni za siasa?
Ninachofikiria sana ni hiki, kwa sababu kumebaki mwaka mmoja ili siasa zipigwe. Ni ziara ya vitu mbili. Maendeleo ipo, lakini ni ya kuonyesha kidogo tu, na siasa zipo kwa wingi. Na vitu vingi pale ambazo vinafanywa na rais wetu ni vya PR. Na si kwamba anavifanya ili wananchi wafaidike zaidi. Ni kweli wanafaidika, lakini
Ndio.
mengi ni yale ambayo anaahidi. Kwa hivyo rais wetu, tunachokuuliza ni hiki: chochote ambacho unaahidi, hakikisha umekifanya kikakamilika.
Ndio.
Usiahidi tu na usiahidi upite mipaka, na pia usipatie wananchi matumaini mingi sana. Huwa tunasema mgala muue na haki umpe. Rais wetu amefanya vizuri sana katika upande wa affordable housing. Mimi nimetembea Kenya yote. Mwezi mmoja uliopita nimeenda Kenya mzima. Nimeona affordable houses zimejengwa kila kila kona.
Ndio.
Kuna zile niliziona Kisumu, zingine ziko Makueni, Kitui, zingine ziko Nyeri, Kiambu nimezionaona, Kericho zipo.
Ndio.
Kwa hivyo upande wa housing ama affordable housing, rais wetu hapo tunamshabikia. Lakini ikifika ni kwa masomo ya watoto wetu, hapo tunamwambia akaze kamba na afanye kazi safi.
Ndio. Ndio.
Masomo tusiambiwe ni ya bure, ili hali inakaba wazazi wetu huko.
Ndio.
Masomo ya Kenya sasa hivi ina gharama kubwa. Alafu ile fedha imetengewa shule 702 billion inachelewa sana kupelekwa shuleni.
Ndio.
Kama muhula huu shule mingi hapa nchini Kenya zimepata pesa na hawajapata zote, zimepata zile pesa wakati watoto wamefunga.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mambo kama yale ya kuchelewesha ufadhili ama capitation shuleni ni mambo ambayo hayakubaliki katika hii karne ya 21.
Ndio.
Na upande wa matibabu amejaribu, lakini bado kuna msukosuko hapa na pale.
Ndio.
Kwa hivyo na upande wa vijana, rais wetu alikuwa ameahidi vijana watakuwa wanapata kazi milioni 3 kila mwaka.
Ndio. Ndio.
Wale mayouth ama vijana wamepata kazi hawawezi kufika 800,000.
Ndio.
Na huu ni mwaka wa 3.5. Kwa hivyo tunachouliza rais wetu ni hiki: wakati unapiga siasa na wanasiasa wote, Tusiahidi wananchi tupite mipaka.
Ndio.
Tuahidi na tuweke mipaka na tuahidi yale mambo ambayo yanawezekana.
Ndio.
Si kuwapeleka mbinguni na mambo ya kuwafurahisha ili wapige kura tu.
Ndio.
Mbali waahidiwe kile kitu ambacho kinawezekana. Na ningependekeza pia zile fedha ambazo zinatengewa miradi kama ile Nyota Nyota program.
Ndio. Nyota program.
Rais wetu afuatilie, ahakikishe ile fedha imefikia vijana. Kwa hivyo najua ya kwamba kuna viongozi wale ambao labda wako nyuma ya Nyota program wako tayari kuila ile kupora ama kuila ile pesa.
Ndio. Kupora pesa.
Iwapo kunao watapatikana wamekula ile pesa, basi wanapaswa kuchukuliwa hatua kali. Kwa hivyo hii programu ya Nyota ni programu mzuri sana na itasaidia vijana. Lakini rais wetu afuatilie, ahakikishe vijana wamepata ile pesa. Otherwise, if the president will not make a serious follow-up, that money is likely to get in the pockets of the wrong people. Na si vijana wengi watafaidika.
Ndio.
Naam.
Bwana Cosmas, kuna viongozi ambao walitembelea ziara ya rais kule upande wa Makueni.
Naam. Naam.